Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema Sepetu, Whozu na Juma Lokole. Jana kuna posti ambayo aliposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu gari mpya ya Wema Sepetu ile Harrier. Juma Lokole bana alikuja akadai gari ile imenunuliwa milioni 150. Sasa Juma Lokole hakuishia kuposti hivyo, alikuja akaendelea kuandika na kusema kwamba Whozu hahusiki wala hakuhusika kwenye kitu chochote kwenye gari hiyo, kitu ambacho Wema Sepetu kilimchukiza sana. Alikuja akaandika komenti kwenye ukurasa huo wa Juma Lokole. Lakini kama haitoshi, Wema Sepetu kuna moja ya video hapa ameendelea kuizungumzia kuhusiana na kauli hiyo ambayo Juma Lokole aliandika. Wema Sepetu amekuja na kuweka kila kitu wazi kuhusiana na gari hiyo, kumbe hata Whozu amehusika. Moja ya video ambayo Wema wa Sepenga amekuja kufunguka kuhusiana na kauli hiyo ambayo Juma Lokole aliiposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ni hii hapa.
Toyota Harrier new model.
Harrier new model, yeah.
Cost yake imeandikwa pale ni milioni 150.
Wananiongezea tu hizo sifuri.
Kumbe ni uongo eh.
Wananiongezea sifuri. Yeah, ni gari ambayo mpaka nimefanikisha kwa sababu nimeiagiza. Mpaka nimefanikisha kuileta hapa imenigharimu kama 85 fulani, 83 sio 85. 83 fulani hivi na change zake. Yeah. Lakini as for mpenzi wangu nilimshirikisha mapema tu na nikamwambia, akanisupport, akaniambia sawa, ni kitu kizuri. Na ndio maana hata post aliyopost Juma, yani sikuiona kwamba ni nzuri, ni kama post fulani ya uchonganishi. Of course unajua hizi pages zetu za udaku zinakuwaga haziko positive, zina negativity nyingi sana. Lakini kitu kama kile you can't do something like that, sijui unanielewa. Alafu yani the way alivyoiandika paka Chibaba mwenyewe akawa yani akaja aka comment, unaona, alafu
Alikuja aka comment akasema hajahusika kwenye issue yoyote.
yani hivyo sio kitu kizuri, sijui unanielewa, kwa sababu the way yani Juma alivyoandika kwamba alafu kaandika kwamba siri tunaijua, yani kwamba kama vile kuna kama you know, yani kwamba na yeye mwenyewe alikuwa ni surprise kwake. As for Juma mwenyewe ilikuwa ni surprise jana. Kwa hiyo watu wengi ilikuwa ni surprise. Sasa kwa nini uende ukasema kitu kama kile? Na sio kitu kizuri kwa sababu yule mimi ni mpenzi wangu mimi. Sasa akiwa anasikia kitu kama hicho, fine, sawa, hata kama maybe hajani, lakini nilimuhusisha, sijui unanielewa. Kwa hiyo this is my thing. Sasa kama nimemuhusisha afu unakuja kusema kwamba ni mpenzi mtazamaji kama watu wengine, sio kitu kizuri. Kwa hiyo
Nadhani mmemsikiliza Juma wa Lokole, sorry, mmemsikiliza Wema wa Sepenga kuhusiana na kauli ambayo Juma Lokole aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai ya kwamba Whozu ni mpenzi mtazamaji kama sisi tulivyo, yani kama Juma Lokole, kama wadau mbalimbali ambavyo wanatazama ujio wa gari hiyo ya Wema Sepetu. Kwa hiyo na Whozu alikuwa ni mpenzi mtazamaji. Kumbe sio kweli. Wema Sepetu hicho kitu kimemkata kinomanoma. Amekuja na kuelezea ni kiasi gani aliumia baada ya kauli hiyo ya Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada ya Wema Sepetu kuja kufunguka na kuelezea jinsi gani mpenzi wake ambavyo ameendelea kumsupport kwa kila kitu, na kipindi anataka kununua gari hilo alimuelezea mpenzi wake na mpenzi wake alitoa support yake kama mpenzi, huku Juma Lokole akija akakanusha na kusema kwamba Whozu yeye ni mpenzi mtazamaji. Na Whozu alishuka kwenye uwanja wa Juma Lokole, aliandika komenti yake akisema kwamba kweli bro, kweli bro Juma, kumbe mimi mwenyewe ni mpenzi mtazamaji. Kumbe ni kitu ambacho kiliwaumiza kinomanoma. Sasa maoni baada ya video hiyo ambayo nimekusogezea hapo yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akiandika maoni yake. Huyu hapa akaja akasema kwamba ina maana hii gari na hiyo lenji, hizo lenji za kuigana ipi na bei kubwa jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni ajenge fala huyu mwanamke nampenda, anapenda trending, utaishia kuchezewa tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hivi hiyo gari new model kweli? Kaa ya 2014 inakuwaje new model? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui kwa nini kakomaa siku hizi ghafla sana, nampenda mno Wema wangu jamani.
Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba najua Juma huwa ana wivu na wapenzi wa mastaa, msamee yule ashagalagala, hana akili yule, mwili ana roho mbaya kinomanoma. Unaambiwa wanajua wivu, Juma ana wivu sana na wapenzi wa mastaa. Yaani wewe ukiwa staff na mpenzi do unaambiwa Juma Lokole lazima kuonea wivu fulani hivi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nakupenda hapo, nakupendea hapo Wema, sio muongo, ingekuwa ni wale wengine angekoma hapo hapo kwenye 150. Lakini huyu hapa akasema kwamba Wema kaongea kwa hisia kulitetea penzi lake, ishara tosha wanaonyesha vipi kupenda, anampenda sana WHOZU. Lakini huyu akasema kwamba kumbe hizi gari ni gharama hivi. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba we muongo, Juma angejuaje? Wewe ni muongo, Juma angejuaje? Mambo yenu mnampa akiaposti mnaanza kusema ni mnafiki. WHOZU hii amehusika nini jamani? Koro watu wazima tushaelewa jamani. Yaani Juma alijuaje kama WHOZU hahusiki kwenye manunuzi ya gari hii? Juma ni mwehu huyo, achana naye. Hivi kwenye kadi ndio imeandikwa hivyo, Toyota Hilux new model. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kama milioni 40 tu, acha kutuongopea jamani. Unajua hizi Toyota ni kweli inaweza ikafikisha milioni 80 kwa sababu jana nimejaribu kuifuatilia. Ni kweli inaweza ikafikisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na pakulala hana kazi ni kuagiza magari. Lakini kati ya watu ambao walisemwa na kusimangwa wamiliki usafiri ni pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo ni halali aendelee kudunda na kutamba. Na ni moja kati ya watu walisemwa sana kuhusiana na magari jamani. Oh. Wema Sepetu mpaka alilia jamani, watu walimzonga, watu walimkemea, watu walizungumza mambo mengi sana. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.